Matumaini yangu ni mzima wa afya, mfuatiliaji wetu wa Habari Kiganjani. Karibu kwenye mwendelezo wa habari na matukio kutoka ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Na habari tulionayo sasa, Rwanda inaendelea kujibu mapigo kwa wazungu. Hatimaye muda huu Rwanda imejibu mapigo kwa Ujerumani. Ujerumani imesema itasitisha msaada mpya kwa Rwanda kutokana na mashambulizi ya kundi la M23 mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wataalamu wa Umoja wa Mataifa wanasema waasi hao wanasaidiwa na wanajeshi wa Rwanda, ambapo taarifa kutoka Wizara ya Maendeleo ya Ujerumani imesema Ujerumani itazuia ushirikiano zaidi kwa pande mbili na Rwanda. Mbali na kusitisha msaada mpya wa kifedha, wizara hiyo imesema itatathmini ushirikiano uliopo kwa sasa wa maendeleo na serikali ya Rwanda. Msaada wa Wizara ya Maendeleo ya Ujerumani kwa Rwanda ni wastani wa euro milioni 50 kwa mwaka. Hatua ya Ujerumani imejiri baada ya Uingereza hivi karibuni kusitisha msaada wake wa moja kwa moja kwa Rwanda na Ghana. Pia ikawekea vikwazo nchi hiyo ya Rwanda kuhusiana na mzozo huo wa DRC. Kifuatacho ndicho Rwanda imekijibu kwa Ujerumani baada ya Ujerumani kuiwekea vikwazo. Baada ya nchi ya Ujerumani kuzuia misaada mipya ya kimaendeleo kwenda kwa taifa la Rwanda. Baada ya nchi ya Ujerumani kuzuia misaada mipya ya kimaendeleo kwenda kwa taifa la Rwanda kwa kudai taifa hilo linaunga mkono kikundi cha waasi wa M23. Wizara ya Mambo ya Nje ya Ushirikiano wa Kimataifa ya Rwanda imejibu Ujerumani kwa kudai kuwa wanaipendelea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na haijawajibisha. Usitishwaji wa ushirikiano wa maendeleo na serikali ya Ujerumani ni wa kimakosa na hauna tija. Ujerumani inajipinga yenyewe kwa kudai kuunga mkono mchakato unaoongozwa na Afrika wa kutatua mgogoro mashariki mwa DRC, huku ikiacha DRC bila kuwajibishwa kwa ukiukwaji wake mwingi wa makubaliano. Hili inaimarisha tu mwelekeo wake wa uchokozi na kurefusha mgogoro bila sababu. Taarifa hiyo imeongeza kuwa Ujerumani inaonyesha ukosefu mkubwa wa ujasiri kwa kupunguza tishio linalotokana na wanamgambo wa FDLR wanaoungwa mkono na DRC kwa Rwanda pamoja na jamii za Watusi wa Kongo mashariki mwa DRC. Rwanda imeshangazwa na uchukuaji wa hatua Ujerumani ambapo umeamua kuchukua upande mmoja. Nchi kama Ujerumani ambazo zina jukumu la kihistoria katika hali ya machafuko ya mara kwa mara katika eneo hili zinapaswa kujua vyema zaidi kuliko kutumia hatua za upande mmoja na za kulazimisha. Pamoja na hayo, Rwanda imesema itaendelea kulinda usalama wake wa kitaifa huku ikiendelea kushiriki kikamilifu katika mchakato wa amani wa kikanda unaoendelea. Hata hivyo, Fortunatus Buyobe amesema kuwa huyu Kagame suala la Watusi raia wa Kongo linamhusu nini? Kila akitaka kujitetea, hili ndiyo dai lake kuwa Watusi hao wanatishiwa na waasi wa FDLR. Hayo ni mambo ya ndani ya Kongo, hayamuhusu. Kuingiza jeshi lake ndani ya mipaka ya nchi nyingine ni dhambi asiyoitaka kuitubu. Mzozo wa DRC, ushahidi unaonyesha Rwanda inawaunga mkono waasi wa M23. Waandamanaji mjini Kinshasa, nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wamekuwa wakichoma picha za rais wa Rwanda na kurarua bendera za Rwanda, huku waasi wa M23 wakidhibiti sehemu kubwa ya mji wa Goma mashariki mwa nchi hiyo. Hasira zao zinaelekezwa kwa rais wa Rwanda Paul Kagame ambaye wanamtuhumu kuwaunga mkono waasi, shutuma zilizotolewa kwa muda mrefu na Umoja wa Mataifa. Wataalamu wa Umoja wa Mataifa wanashikilia kuwa jeshi la Rwanda linaongoza operesheni za M23, wakieleza jinsi makuruta wa M23 wanapopewa mafunzo chini ya usimamizi wa Rwanda na kupewa silaha za hali ya juu za Rwanda. Mji wa Goma uko karibu na Ziwa Kivu kwenye mpaka wa Rwanda. Huu ni mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini lenye utajiri wa madini na ni kitovu cha biashara, kituo cha kutoa huduma binadamu na kituo cha ujumbe mkubwa zaidi wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa. Jiji hilo pia lilikuwa kimbilio la wale wanaokimbia mzozo kati ya wapiganaji wa M23 ambao ulizuka tena mwishoni mwa mwaka 2021 na idadi ya watu ikiongezeka hadi karibu milioni 2. Wakazi wa jiji hilo wanakabiliwa na hatari zaidi baada ya mapigano kuzuka tena Jumapili usiku. Hali halisi ya kinachoendelea haijulikani kwa sababu mawasiliano ya simu, huduma za umeme na usambazaji wa maji pia katizwa. Lakini M23 wanasadikiwa kuteka sehemu kubwa ya jiji hilo. Suala la iwapo wanajeshi wa Rwanda kuunga mkono wapiganaji wa M23 ndani ya Goma halina mjadala.
Alisema mkuu wa kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa Jean Lacroix, japo aliongeza kuwa ilikuwa vigumu kutaja idadi kamili katika eneo la Goma. M23 inasema ni kundi la waasi wa Kongo wanaotoa ulinzi kwa jamii ya Watusi wenye asili ya DRC Congo. Jumatatu wiki hii, baadhi ya wanajeshi wa jeshi la Kongo waliokuwa Goma walijisalimisha kwa kuvuka mpaka na kuingia Rwanda. Tangu mzozo huo uanze, Rais Paul Kagame mara kwa mara amekanusha kuhusika kwa namna yoyote katika kusaidia waasi wa M23 ambao wana vifaa vya kutosha, silaha za kutosha na mafunzo ya kutosha. Hata huo msimamo huo umebadilika sana, huku shutuma zikiendelea kuongezeka, huku uwezo mkubwa wa kundi hilo la waasi ukionyesha uungaji mkono wa Rwanda. Kulingana na Richard Moncrieff, mkurugenzi wa mradi wa International Crisis Group kwa maziwa makuu, msimamo umebadilika hadi ukaishia kuhalalisha hatua za kujilinda. Imekuwa vigumu kutenganisha msaada wa Rwanda kwa M23. Siku ya Jumapili, Wizara ya Mambo ya Nje ya Rwanda ilisema katika taarifa yake, mapigano yanaendelea karibu na mpaka wa Rwanda ni tishio kwa usalama wa Rwanda na hivyo basi Rwanda haina budi kujilinda. Ilisema inasikitisha na kauli za kupotosha na za kijanja zisizo na msingi zinazotolewa kuhusu mzozo huo. Kwa Kagame, muktadha wa yote haya inatokana na mauaji ya halaiki ya Rwanda ambayo yalifanyika kwa siku 100 mwaka 1994. Wanamgambo wa kabila la Wahutu wanaohusika na mauaji ya hadi ya watu 800,000, wengi wao kutoka jamii ya Watusi, walikimbilia eneo ambalo sasa ni DRC Congo, wengine wakijiunga na Democratic Force for Liberation of Rwanda FDLR. Kundi hili la waasi bado linafanya kazi katika eneo la mashariki mwa DRC Congo ambalo halijatulia na bado linajumuisha baadhi ya wale waliohusika na mauaji ya halaiki. Kagame ambaye aliongoza kikosi cha waasi wa Watusi ambacho kilimaliza mauaji zaidi ya miongo mitatu iliyopita wa mauaji ya halaiki kama tishio lililopita. Serikali ya Kagame imevamia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mara mbili ikisema inataka kuzuia vikundi vya waasi vya Kihutu kufanya mashambulizi ya kuvuka mpaka. Mapema mwezi huu alimshutumu Rais wa DRC Congo Felix kwa kushindwa kushughulikia FDLR kuzungumza na M23, akisema kuwa hili linazidi kuzidisha mgogoro. Bwana Moncrieff anaamini kuwa shambulio la Goma linahusiana zaidi na kutoa ujumbe wa kisiasa, akisema kuwa M23 alihitaji jiji hilo kimkakati kwani tayari linadhibiti maeneo mengi yenye faida zaidi. Na njia ya Rais Kagame kuonesha nguvu yake juu ya nani anayeongoza Kivu Kaskazini, alisema mtaalamu wa maziwa makuu. Rwanda inamlaumu gavana wa kijeshi wa Kivu Kaskazini ambaye aliuawa katika mipango ya wiki iliyopita kwa kushirikiana na FDLR. Wataalamu wanakubaliana kuwa kugundulika kwa kiwango cha juu kama huu ingekuwa kama changamoto kuu kwa Rwanda. Asili ya M23 inahusishwa na mivutano hii ni kundi la waasi ambalo linasema linapigania maslahi ya jamii ya Watusi walio wachache mashariki mwa DRC Congo. Kulingana na kundi la wataalamu Umoja wa Mataifa, uwezo wao unajumuisha mafunzo ya miezi 5 katika kambi kuu ya M23 huko Chanzu, eneo lenye milima si mbali na mpaka wa Rwanda. Mafunzo
Mapema mwaka jana tulirekodi jinsi majeshi ya Rwanda na M23 walivyorusha makombora ya 122 mm na kupiga kambi za watu waliokimbia makazi yao, aliiambia BBC. Kwa hakika aina ya usaidizi wa kijeshi ambao M23 wameupokea ndio wameweza kusonga mbele namna hiyo huko Goma. Wataalamu hao wa Umoja wa Mataifa wametoa mifano mingi kama hii ikiwa ni pamoja na utumiaji wa makombora kushambulia vifaru yaliyotengenezwa Israeli. Bwana Moncrieff alisema M23 pia ilikuwa ikitumia teknolojia kutatiza mfumo wa Global Positioning System GPS ambao umezuilia jeshi la Kongo kurusha ndege zisizo na rubani walizonunua kutoka China. Wataalamu hao wa Umoja wa Mataifa wanasema udukuzi na kuvuruga GPS karibu na maeneo yanayodhibitiwa na M23 na jeshi la Rwanda pia umetatiza ndege nyingine. Rais Kagame amepuuzia mbali ripoti hizi za Umoja wa Mataifa akitoa dharau kwa utaalamu wao na kusema anapuuza maovu mengi yanayofanya nchini DRC Congo kwa kutazama tu matatizo ya kufikirika yaliyoundwa na M23.
Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo kwa sasa inaongozwa na Rais wa Kenya sasa inajaribu kupatanisha, ingawa Felix amesema hatahudhuria mkutano wa dharura ulioandaliwa haraka. Waangalizi wa mambo wanasema Rais wa Rwanda atamwambia mpatanishi yoyote kwamba FDLR ndio pekee unaotakiwa kujadiliwa, kwani anasisitiza kuwepo kwao kunaifanya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuwa jirani asiye salama, jambo ambalo lilieleza katika mkutano wa waandishi wa habari mapema mwezi huu. Kusema kweli, kwa miaka 30 iliyopita, kama mtu anataka kuelewa matatizo ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na masuluhisho gani anapaswa kufanya, huhitaji hata kuwa mtaalamu, alisema Kagame. Mpaka kufikia hapa tumefika mwisho wa habari hii. Asante na kwaheri.